Hivi ulishawahi kupata hii hali? Upo ndani ya nyumba yako, halafu unahisi kama vile kuna mtu anakuangalia, yaani kuna ka feeling ka uoga kana kuingia, halafu unahisi kama kuna mtu somewhere anakuangalia, lakini kiuhalisia humuoni, ila hisia zako zinakupelekea kwamba kuna mtu ananiangalia somewhere. Kama jibu ni ndio, basi hapo nyumbani kwako pana shida. Kuna nguvu mbaya inazunguka nyumbani kwako na inatakiwa uishughulikie. Na pia kama umenotice kwamba ndani ya nyumba yako mabishano yameongezeka, yaani kila siku hamuishi kubishana. Inawezekana mnabishana ana kwa ana au kwa simu na wale watu ambao mnaishi nyumba moja, na hiyo hali imeanza hivi karibuni. Ukivuta picha katika siku za nyuma, mlikuwa mnaishi kwa amani tu, hambishani, hamgombani, lakini ghafla hiyo hali ya kubishana imeanza hivi karibuni na inaongezeka kadiri siku zinavyokwenda. Basi tambua kwamba ndani ya nyumba yako kuna shida, kuna nguvu inayowazunguka ambayo si nguvu nzuri na unahitaji uweze kuidhibiti. Utaidhibiti vipi? Endelea kunifuatilia katika video hii. Na pia kama nyumbani kwako kuna kufanya ujisikie hali ya kuchoka, yani uchovu. Hapa naomba mnielewe vizuri. Kurudi nyumbani ukiwa umechoka kulingana na mishemishe zako za kila siku, hilo ni jambo la kawaida. Lakini kama nyumbani kwako ndio chanzo cha uchovu, yani ukitulia tu nyumbani kwako unachoka, au umeamka umeshinda nyumbani kwako na yale mazingira ya nyumbani kwako yanakufanya ujisikie uchovu, hiyo si kawaida na hutakiwi kuifumbia macho hiyo hali hata mara moja. Kuna nguvu mbaya inakuzunguka ambayo inapelekea ujisikie hiyo hali ya uchovu na inatakiwa uweze kuidhibiti. Nisikilize vizuri katika video hii uweze kujua ni kwa namna gani unaweza kuondosha hiyo hali, kwa sababu matokeo yake sio mazuri hapo mbeleni. Na pia kama umegundua kwamba nyumbani kwako kumekuwa na shida ya matatizo ya vifaa vya umeme, yaani hilo tatizo halikuwahi kuwepo lakini ghafla limeanza. Matatizo hayo ni kama vile unakuta TV inajizima ghafla bila sababu yoyote, taa inajizima na kujiwasha bila sababu yoyote, au simu ulikuwa unaichaji halafu ghafla unaona imejiwasha, hakuna message iliyoingia, hakuna notification yoyote ile, wala umeme haujakatika, lakini unakuta simu imejiwasha tu au inajiwasha na kujizima. Tambua kwamba kuna nguvu mbaya imezunguka katika nyumba yako na inatakiwa uiondoe haraka sana, la sivyo matatizo makubwa sana yatakuja kukupata. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kuona kama vile haya mambo ni ya kawaida na unaweza kuyachukulia poa tu ize ize halafu yakapita. Lakini my dear, naomba nikwambie, inawezekana hayo matatizo na huo ugumu wa maisha unaopitia unatokana na hizo nguvu mbaya ambazo umezikumbatia kwa muda mrefu ndani ya nyumba yako. Na ndio maana nipo hapa kukufumbua macho yako ya kiroho ili uweze kujua kuna vitu gani vinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Na pia kuna hii hali ya vitu kupotea sana ndani ya nyumba. Unakuta kitu umekiweka, yani wewe mwenyewe akili yako inakwambia kabisa umekiweka juu ya kitanda, lakini ukirudi juu ya kitanda hukikuti hicho kitu. Halafu mbaya zaidi, hicho kitu unaenda kukikuta sehemu nyingine ambayo wewe mwenyewe kwa ufahamu wako unajua kabisa hukukiweka mahali hapo. Hiyo ni dalili tosha kabisa kwamba kuna nguvu mbaya inawachezea hapo ndani ya nyumba. Au kuna wengine unakuta nguo zinapotea ndani ya nyumba, yaani zinapotea kabisa, zinakuwa hazionekani, halafu siku nyingine kabisa zinakuja kuonekana katika eneo ambalo ni la tofauti kabisa na hiyo nyumba. Hiyo pia ni dalili tosha kwamba katika nyumba hiyo kuna nguvu mbaya inayoendelea kuwachezea watu wa hiyo nyumba, na hutakiwi kufumbia macho swala hilo hapo. Nisikilize kwa makini sana katika video hii, kuna kitu kikubwa sana utakwenda kujifunza leo. Na pia kuna suala la ndoto. Hivi ushawahi kumsikia mtu anakwambia tangu nihame nyumba ile pale sijawahi tena kuota ndoto mbaya? Usifikiri hili suala ni la kawaida. My dear, kuna siri kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Kama nyumba imetawaliwa na nguvu mbaya, basi hata ndoto ambazo utakuwa unaota nazo lazima ziwe mbaya, za kutisha na za kuogopesha sana. Kwa mfano, Kuota kama mtu anakushika hivi, yani anataka kukushika akuattack, halafu ghafla unashtuka kutoka usingizini, na baada ya kushtuka unapata feeling ya kwamba kama kuna mtu kweli alikuwepo mahali hapo. Unajua hisia unazozipata usizipuuze hata siku moja. Watu wengi huwa wanahusisha hisia na uoga, lakini hisia unazozipata usizipuuze hata siku moja. Sasa ukipata feeling ya kwamba kama kuna mtu kweli alikuwepo eneo hilo hapo, basi my dear, amini kwamba kuna nguvu mbaya zilikuwa zimekuzunguka eneo hilo hapo, na ndizo zinazokusababishia uote ndoto mbaya. Sasa hapa nataka nikuelekeze vitu vya kufanya ili uweze kuzuia hizo nguvu mbaya au negative energy zisiweze kutawala katika nyumba yako. Fahamu kwamba nguvu mbaya si lazima ziletwe na mtu mwingine au mchawi. Hapana. Nguvu mbaya zinaweza kuletwa na wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe muhusika wa hiyo nyumba bila wewe mwenyewe kujua. Sasa unaweza kujiuliza ni kwa namna gani? Hebu nifuatilie kwa makini sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Naamini utatoka na kitu leo. Kuna baadhi ya vitu vikikaa ndani ya nyumba huwa vinaleta negative energy au nishati mbaya. Na nishati mbaya ikikaa ndani ya nyumba huwa inaleta hali ya kutokuendelea, mabalaa, mamikosi na migogoro isiyokwisha. Yaani kiufupi hizi nguvu mbaya huwa zinaleta vitu vibaya ndani ya nyumba. Sasa hapa nataka nikuoneshe vitu ambavyo watu wengi wanavimiliki majumbani mwao na ni vitu vya kawaida sana, yani vinaonekana vya kawaida machoni petu, lakini katika ulimwengu wa roho vinaleta madhara makubwa sana na vinaleta matokeo mabaya sana katika maisha yetu. Lakini sitaishia tu kukuonesha vitu hivyo, nitakupa suluhisho nini ufanye endapo utagundua tayari vitu hivyo vipo ndani mwako. Vipo vitu ambavyo unatakiwa kuvitupa kabisa, lakini vipo vitu ambavyo unatakiwa kuvifanyia marekebisho, namna ya kuvitumia au namna ya kuviweka ndani mwako. Unaweza ukaona kama ni masihara hivi au ni vitu vya kutunga, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Katika macho yako haya ya nyama huwezi kuona, utaona tu ni kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Wewe huwezi kuyaona, lakini matokeo yake unayaona katika maisha yako. Na watu wengi ambao wamekuwa wakifuatilia video zangu na kuyafanya yale ambayo nimekuwa nikiyafundisha, wamekuwa wakirudi na shuhuda nyingi sana kwamba wameanza kuona matokeo chanya katika maisha yao. Sasa wakati naanza somo hili, naomba tuanze na maneno yenye nguvu. Andika hapo chini kwenye comment, nipo tayari kuachilia nishati mbaya maishani mwangu. Okay, sasa hivi unavyoviona hapa nilivyoshika ni vipande vya vioo, ni vioo vilivyovunjika, vile vioo ambavyo huwa tunatumia kujitazamia wakati wa kujiremba au wakati unajitengeneza mwili wako. Sasa watu wengi wamekuwa na tamaduni ya kioo kikipasuka, vile vipande wanavihifadhi ndani mwao. Naomba nikwambie kwa siku ya leo, hivyo vipande unavyovihifadhi ndani mwako vinaingiza nguvu mbaya ndani ya nyumba yako au nishati mbaya ndani ya nyumba yako. Kioo kinapopasuka, nenda katupe vipande vyote. Yaani haijalishi ni kikubwa kiasi gani, hata kama ni kioo cha dressing table. Ngoja nikwambie siri hii. Roho zote chafu huwa zinaingia ndani ya nyumba kwa kupitia vioo vilivyopasuka. Yaani kioo kinapopasuka huwa inakuwa ni njia mojawapo ya kuruhusu roho chafu ziweze kuingia. Sasa basi, kama vioo hivyo utakuwa umevihifadhi ndani mwako, maana yake hizo nishati hasi zitakuwa zimetawala ndani ya nyumba yako au ndani ya chumba chako. Hiki ni kitu ambacho najua watu wengi mnaweza msiamini kwa sababu macho ya nyama huwa hayaoni chochote, lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo ya ajabu sana huwa yanaendelea. Yaani light kama ungepata uwezo wa kufunguliwa hayo macho yako ya kiroho yakaona, yaani my dear, unaweza ukawa unaogopa kila kitu. So huo ndio uhalisia. Vioo vikipasuka, nenda katupe mbali kabisa. Hata kama kioo chako kimepata ufa tu, tena hiyo ndio mbaya zaidi, manake kama ni jini au kama ni roho chafu inakwenda kukaa pale pale kwenye kioo, haitoki. So kama kioo chako kimepata ufa, kimepasuka vipande vipande, nenda kavitupe, nunua kioo kipya. Yaani hakikisha muda wote kioo chako ni kizima, hakina ufa wala hakijapasuka. Kwa hiyo kama ulikuwa unatumia vioo vilivyopasuka au vyenye ufa, nenda kavitupe, halafu utaanza kuona mabadiliko fulani katika nyumba yako. Na huu ni mkasi. Mkasi wengi tunafahamu huwa unatumika kukatia nywele na baadhi ya vitu fulani fulani. Sasa unapomaliza kutumia mkasi, usipende kuuacha hivi. Yaani ukauacha hivyo afu ukaendelea na shughuli zako, ukalala leo kesho, hapo unakuwa una attract negative energy ndani ya nyumba yako. Ukimaliza kutumia mkasi, hakikisha unaufunga.
Unaurudisha kama ulivyokuwa hapo awali. Kuacha hivyo maana yake unakuwa unauachia kazi huo mkasi uendelee kutafuta kazi ya kufanya. So matokeo yake unakuwa unavuta negative energy. Kwa hiyo ukishamaliza kutumia mkasi wako, hakikisha unaurudishia unakuwa kama hivi. Yaani unajibana kama ulivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya hivyo aidha kwa kujisahau au kwa makusudi, kuanzia leo acha. Utaanza tu kuona baadhi ya vitu vidogo vidogo ndani ya nyumba yako vinabadilika. Migogoro ya hapa na pale itakwisha na mambo mazuri yote yataanza kuflow ndani ya nyumba yako. Na kitu kingine ambacho unatakiwa ujirekebishe ndani ya nyumba yako ni uwekaji wa mifagio yako. Yaani ile mifagio tunayotumia kufagilia ndani. Mfagio unatakiwa siku zote uwe unatizama chini. Lakini unapoweka ukawa unatizama juu, yaani unaangalia juu, hapo unakuwa unakaribisha negative energy au nishati mbaya ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo angalia sana ni staili gani unatumia kuweka au kuhifadhi mifagio yako. Hapa haijalishi ni mfagio wa aina gani. Unaweza ukawa ni mfagio wa kusimama kama huu mnaoona hapa kwenye picha, au unaweza ukawa ni mfagio wa kuinama, au unaweza ikawa ni mopa, yale mamopa ya kudekia ndani, au inaweza ikawa ni squeezer, ile linalotumika kusukumia maji. So hakikisha vifaa vyote hivyo ndani ya nyumba yako unapovihifadhi vinaangalia chini, usivigeuze juu. Unaweza kuona hapo jinsi ambavyo unatakiwa kuvihifadhi. Na kama nyumba yako ina watoto, basi hakikisha unawaelekeza namna sahihi ya kuhifadhi mifagio. Unaweza ukawa unachukulia poa au unaweza ikawa ni tendo la kimazoea, yani wewe umeshazoea uhifadhi wako. Lakini ndugu yangu, naomba nikwambie, katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo ambayo hatuyaoni na ni mambo ambayo yanaleta matokeo yenye nguvu sana katika maisha yetu. So zingatia sana hili swala. Bado hujachelewa, anza kufanya mabadiliko leo na utaanza kuona matokeo mazuri sana katika maisha yako. Na hii hapa ni picha ya kawaida tu. Watu wengi sana huwa wanapenda kupamba vyumba vyao na sebule zao kwa kutumia picha mbalimbali. Unaweza ukakuta ni picha za wanyama, picha za nyumba, magari au picha zenye jumbe mbalimbali. Sasa leo nataka nikufichulie siri hii. Epuka kuweka picha ambazo zimebeba ujumbe ambao sio mzuri. Kwa mfano, picha ya mtu au mtoto analia, picha inayoonyesha ajali, picha inayoonyesha mambo ya usaliti, picha ya kutisha, yani picha ambayo ukiamka hivi asubuhi ukaiangalia unajisikia huzuni. Au mtu akiingia ndani ya nyumba yako anapata hofu, anaogopa, anasema nini hiki? Sasa epuka sana kuweka picha za staili hiyo hapo. Hizo picha zina spread negative energy ndani ya nyumba yako bila wewe mwenyewe kujua. Muda mwingine unakuta picha zimeandikwa maneno yenye vijembe, maneno yenye umbea umbea, kusuta, au maneno ya kukiri udhaifu fulani, kwamba unasifia umaskini au unakiri kwamba wewe ni maskini. Achana na picha za aina hiyo. Weka picha ambazo zimebeba ujumbe ambao ni positive. Kama wewe ni mpenzi sana wa picha, weka picha zenye nyumba kali, gari zuri, picha za watu wanacheka, wanatabasamu, watu wana furaha, watu wako positive. Yaani hata ukiamka kama siku hiyo ulikuwa na huzuni, ukiangalia picha unajisikia wow, unapata furaha. Weka picha za asili, picha za wanyama, picha za miti. Yaani hata wewe mwenyewe ukitoka katika mihangaiko yako, ukiangalia zile picha unapata pumziko la akili. Na kama unapendelea sana kuweka picha zako binafsi, basi weka matukio yale ambayo yanavuta kumbukumbu za furaha. Kwa mfano, weka picha za harusi, weka picha za graduation yako, au ukiwa unapokea tuzo fulani. Usiweke picha za msiba au unaweka picha za ex aliyekuumiza. Hapana, weka picha ambazo we mwenyewe ukiangalia moyo wako unapata amani. Na kama ni picha zenye maneno, hakikisha ni maneno yanayotia moyo, yanayofariji, yanayomotivate, yanayokupa ari ya kupambana zaidi. Usiweke maneno ya kulet down, maneno ya kukiri udhaifu, maneno ya kusifia umaskini. Hapana, picha za staili hiyo achana nazo, na kama zipo tupa mbali kabisa. Kama unataka mafanikio katika maisha yako, hakikisha kila kitu kinachozunguka katika nyumba yako kimejaa hali ya ushindi. Na pia hakikisha nguo zilizochakaa na vyombo vilivyopasuka unavitoa ndani ya nyumba yako. Hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa sana kuingiza negative energy ndani ya nyumba. Watu wengi huwa wanapenda kushikilia nguo za zamani, yaani hata kama imechakaa, imechanika, anahifadhi kwa kuhisi kwamba labda kuna siku atairekebisha au itapata matumizi. Mwisho wa siku mtu anajikuta ana nguo nyingi ambazo hazitumiki wala hana mpango wa kuja kuzitumia. Sasa basi, Kama una nguo za staili hiyo, choma au gawa kwa mtu ambaye zinamfaa. Na kama ni za kurekebisha, hakikisha unazirekebisha haraka iwezekanavyo. Na pia epuka kuhifadhi vitu ulivyopewa na mtu anayekuchukia au mtu uliyegombana naye. Hivyo vitu vinasababisha negative energy ndani ya nyumba yako. Mtu anayekuchukia kama akikutamkia maneno mabaya na wewe umeshikilia vitu vyake vipo ndani mwako, basi yale maneno yanakufikia moja kwa moja na kuleta athari katika maisha yako. Kwa hiyo nikushauri, kama umeshikilia vitu vya mtu ambaye anakuchukia au mmegombana naye, inaweza ikawa ni ex wako, rafiki yako au ndugu yako, tupa mbali kabisa hivyo vitu au mpatie mtu mwingine. Na pia kuna suala la muhimu sana, midoli. Watu wengi sana hasa wanawake mnapenda kumiliki midoli ndani ya nyumba. Actually midoli sio mibaya, lakini shida huwa inakuja pale ambapo mdoli unapasuka au unachanika. Yaani kama mdoli wako umepasuka au umepata ufa fulani, tupa mbali na nyumbani kwako. Ile sehemu iliyochanika au iliyopasuka, unaruhusu negative energy iweze kupenya pale na kuingia ndani ya ule mdoli. Kwa hiyo mdoli wako kama umechakaa au umeharibika, tupa kabisa mbali na wewe, acha kukumbatia negative energy ndani ya nyumba yako. Na pia jambo jingine nisije nikasahau, kama picha zako huwa unazihifadhi katika frame, basi kuwa makini sana na zile frame zako. Zikipata damage ya aina yoyote ile, badilisha, weka frame mpya. Ukiacha frame ambayo inaufa au imepasuka, utakaribisha nguvu mbaya ziweze kuingia katika picha yako. Sasa ukishatoa vitu vyote nilivyokuelekeza na kurekebisha, zile negative energy huwa zinatangatanga ndani ya chumba, yani zinakosa pa kwenda. Sasa ili uzimalize kabisa ziweze kuondoka, unatakiwa kuweka hii glasi yetu ya kunyonya negative energy. Nilishafundisha, lakini kwa faida ya wengi nitarudia hapa kuelekeza namna ya kutengeneza hii glasi yenye maji yanayonyonya negative energy. Haya ni maji ya kawaida kabisa, na hii hapa ni chumvi ya mawe. So unaona ni kijiko kimoja cha chumvi ya mawe ninaweka kwenye maji yangu kama hivi. Naomba nisisitize, ni muhimu iwe ni chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ndio chumvi ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kuondoa negative energy. Sasa hii glasi ya maji utatakiwa kuiweka katika pembe ya chumba chako. Mara nyingi negative energy huwa zinakimbilia katika pembe za chumba. Kwa hiyo unapoenda kuweka pale, unaenda kufyonza negative energy zote ambazo zimetawala katika chumba hicho. Na utatakiwa kuiacha hii glass kwa muda wa masaa 24 hivi hivi, usitingishe wala kukoroga. Baada ya masaa 24 utatakiwa kuangalia katika glasi yako kuna kitu gani kinatokea. Kama utaona takataka za aina yoyote ile, mawingu mawingu au maji kubadilika rangi, hizo zote ni negative energy zinakuwa tayari zimeshafyonzwa na hayo maji. Utamwaga hayo maji chooni, kisha utaweka tena maji mengine pamoja na chumvi, yani mpaka glasi yako iwe na maji masafi. Na kama ukiweka glasi yako halafu ukakuta maji yapo vile vile masafi, hiyo maana yake ni kwamba negative energy tayari zilishaondoka, yani chumba chako kipo salama, hakina negative energy. Kwa hiyo kwa yule ambaye atakuta maji yanachafuka, hakikisha unabadilisha, yani mpaka yale maji ukiweka yanabaki kuwa clear kabisa, yani ukiweka ukiangalia unakuta maji ni masafi kabisa. Na mbinu nyingine ya kuondoa negative energy, yani iko very powerful, ni kutumia madini aina ya quartz. Haya tunaita ni majiwe ya thamani. Haya ni madini ambayo huwa yanapatikana sehemu ambapo pana almasi, yani sehemu ambapo almasi au diamond inapatikana. Haya madini huwa yanakuwa yapo around, na yenyewe huwa yanakuwa yapo juu juu tu, yani ni rahisi sana kuyapata. Ni madini ambayo huwa yanatumika kutengenezea urembo, vitu vya urembo vya kina dada na vioo pamoja na glass, hivi vyombo vya glass vyote. Haya ndio madini ambayo yanatumika kutengenezea hivyo vitu, yanaitwa quartz. Sasa haya mawe ukiyaweka ndani mwako sehemu yoyote ile, yanasadikika kuondoa negative energy zote na kuvuta ustawi wa kipesa ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo ukibahatika kupata madini haya, negative energy zitakaa mbali na wewe na pia utakuwa unavuta ustawi ndani ya nyumba yako. Kwa wale ambao watakuwa na uhitaji wa madini haya, njoo Facebook, nina page inaitwa jina hili hili Nguvu za Universe. Njoo inbox, yani messenger, nitafute, niambie shida yako, kisha nitakuelekeza namna ya kupata haya madini. Hayana ulazima sana wa kuwa nayo, lakini ukiyapata yana thamani kubwa sana katika maisha yako. Unaweza kuyaona jinsi yanavyoonekana.
Ni kama kioo fulani. Kuna mawe makubwa kabisa na kuna mawe ya saizi ya kati na kuna madogo kabisa. Na pia haya madini yakiwekwa ndani ya bakuli la maji, halafu ukalala nayo pembeni, kama ulikuwa na uchovu, stress au kichwa cha uchovu, yanasaidia sana kukufanya uwe relaxed na kupunguza uchovu. Naomba nisisitize tena, kama unataka kupata mafanikio katika maisha yako, hakikisha unazungukwa na vitu vyenye nguvu, vitu vyenye ushindi. Toa vitu ambavyo huvitumii ndani ya nyumba yako. Hakikisha unahifadhi vitu vya msingi na vitu ambavyo vimebeba maana nzuri katika maisha yako. Bila kusahau, usiache kujitamkia na kujinenea mambo mazuri katika maisha yako. Epuka kukiri udhaifu, kukiri unyonge. Kiri ushindi, kiri nguvu. Siku zote nimekuwa nikikufundisha kwamba nguvu za ulimwengu huwa zinaenda kwa watu ambao ni powerful, watu ambao wanajiamini, watu wenye matumaini na watu ambao muda wote wapo motivated. Kwa hiyo ishi ukiwa unaamini kwamba na wewe siku moja utakuja kuwa tajiri, na wewe siku moja utakuja kupata mafanikio ambayo unayahitaji katika maisha yako. Kama unaamini jambo hilo litatokea katika maisha yako, andika hapo chini kwenye comment. Nipo tayari kwa mabadiliko makubwa katika maisha yangu, nami nikuhakikishie hakika itakuja kuwa hivyo. Kwa wale wote ambao bado hamjasubscribe katika channel hii, hakikisha una subscribe ili pale tu ninapotoa video mpya isije kukupita. Na kama utakuwa na swali lolote usisite kuniuliza hapo kwenye comment. Asante sana.